Changamoto, majaribu, misiba, maombolezo, malazi. Haijalishi unapitia magumu gani, kamwe usirudi nyuma. Kuna wakati magumu tunayoyapitia yanasababishwa na watu tunaowaamini tena wa karibu. Kamwe usiachie usukani, maana wewe ndiye dereva wa maisha yako mwenyewe. Usiangalie njia unazopita kama zina mabonde, usiangalie mito, usiangalie milima iliyoinuka yenye kukwamisha safari yako. Badili gia na ongeza spidi kuvuka vikwazo, kwa maana dereva mzuri ni yule apitaye vizuri katika njia mbovu, tena wakati wa masika, wala si dereva apitaye katika lami tena iliyonyoka. Tupambane, tuweke jitihada katika kupambana. Tunaishi katika maisha magumu si kwa sababu tunapenda. Kuna maisha magumu ambayo tunayaishi kwa sababu yamesababishwa na watu wa fulani. Kuna watu wanapambana kututafutia njia mbovu ambazo ili sisi tuje tuzipite. Mungu hapendi tuteseke, lakini anaruhusu majaribu yatupate ili tujifunze. Tuwe na mioyo ya kutokata tamaa kama Ayubu. Mtumishi wa Mungu Ayubu, licha ya kwamba mke wake alikata tamaa na akaanza kumsonga, alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Lakini Ayubu mtumishi wa Mungu, licha ya malazi na changamoto alizozipitia, hakuweza kukata tamaa katika maisha yake. Aliweza kuliinua jina la Bwana. Hata sisi kuna baadhi ya vitu ambavyo tunakutana navyo katika safari yetu ya maisha. Unafikia hatua unasema inatosha. Inafikia hatua unashindwa kabisa kuendelea, unakuwa kwenye giza nene, huoni nuru, unakuwa umefungwa kwenye giza. Hayo yote ni majaribu tu. Unakuta hata rafiki yako au ndugu yako wa karibu anakata tamaa na kukwamisha katika maendeleo. Anasihi kukwambia ndugu, hutaweza. Ndugu, kwa hapo ulipofikia hautaweza. Lakini nakwambia ya kwamba Mungu hamwachi mtu wake. Tuwaze kule ambako tumetoka na ambapo tulipo. Ni njia ngapi tumepitia, mangapi tumeyapita, mangapi tumekutana nayo, lakini bado Mungu atusimamia mpaka hapa tulipo. Ni kwa neema ya Mungu, wala si kwa nguvu zetu. Tuendelee kuwa na moyo wa kutokata tamaa. Tuendelee kuwa na moyo mgumu wenye kufanya maamuzi yaliyo magumu. Ifikie hatua tuwe na maamuzi magumu. Ifikie hatua amua kufanya jambo kwa dhati. Sometime unaweza ukahitaji kufanya jambo lakini watu wakakukwamisha, wakakwambia kwamba hutaweza, lakini hebu fanya, fanya, fanya. Baadaye matokeo yake watatambua kwamba umefanikiwa. Hivyo tupambane.